Ni Salum Njwete almaarufu kama Scorpion mtoboaji macho akiingia katika gari ya magereza kwenda kutumikia kifungo chake cha miaka 7 na faini ya shilingi milioni 30 kwa pamoja. Hukumu hii imesomwa na hakimu mkazi katika mahakama ya wilaya ya Ilala, Flora Haule, baada ya kumtia hatiani mshtakiwa kwa kosa la kujeruhi hadi kumtoa macho SAID Mrisho ambaye alikuwa akijishughulisha na ukinyozi. Lakini mara baada ya hukumu kutoka, upande wa mshtaki ambaye ni SAID Mrisho hakuridhishwa na hukumu hiyo na hata kumfanya kuangua kilio.
Hukumu inaniumiza kwa sababu tayari ameshaniharibia maisha. Mimi ni
Haikuishia hapo, bali bado analia na serikali, kwani sasa hana uwezo na hata nyumba aliyoahidiwa kupewa hajapewa.
Wala hata nyumba nilaidia sijapewa bado. Kwa hiyo sasa ni mtu ambaye alikuharibia maisha, alikuwa anataka kupoteza hapa duniani, kumhukumu miaka 7, alafu na hiyo faini milioni 30. Kwa ile familia niliyokuwa naye milioni 30 ni hela ndogo sana. Na kwa hiyo miaka 7 ni hukumu ndogo sana.
Kwani anaendelea kuishi kwenye nyumba ya kupanga ilhali hana uwezo wa kulipa kodi.
Sasa hivi ibidi watoto na wahamishiwe katika shule ya serikali kwa sababu sina pesa na maisha ambayo ninaishi ya kupanga, mimi sina nyumba, wala hata nyumba nilaidia sijapewa bado.
Kesi hiyo ilianza tangu mwaka 2016 mnamo tarehe 23 Septemba baada ya tukio kutokea huko Buguruni kwa Mnyamani. Scorpion aliwahi kuwa mshindi katika shindano la Dume Challenge mwaka 2012.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoshika nafasi ya 3 kitaifa matokeo ya kidato cha 6 mwaka huu na inayosisitiza maadili na uzalendo wa nchi yetu. Sasa inawaletea
Watakuwa wanataka kujiunga kidato cha tano. Tumeona kwanza waanze maandalizi mapema, watasoma kitu inaitwa pre-form 5. Watoto hao wote kidato cha tano ambao watakuja watapata fursa mbili. Fursa ya kwanza kidato cha tano wa mwaka huu tutaanza mapema, tunaanza mwezi wa pili ambapo watoto watapata fursa ya kusoma na masomo ya kompyuta.
Wakati wananchi wakishiriki hizo shughuli za maendeleo, viongozi nao wanashirikiana pamoja nao. Tushukuru hapa Patrick Mission tulienda nao, nadhani ni jambo ambalo ni zuri kwa kweli, na kama viongozi wote tungeweza kufanya hivyo, mimi nadhani tungepiga hatua.
Tunaongea kwa maana ya vitendo. Ukiangalia Patrick Mission kuanzia mwaka jana imekuwa sambamba katika kuhakikisha watoto wa maskini wanasoma na viongozi kuhakikisha kwamba hili ambalo tunalipata shuleni kwetu linakuwa ni keki ya taifa kwa wote.
Usikose kufuatilia kipindi hiki maalum Jumanne saa 4 kamili usiku hapa ITV.